Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Oh, mfungo umekuwa na kitu cha kipekee. Watu wanaposhuhudia Mungu kwa jambo hili, inamaanisha hakuna aliyepoteza muda. Ule uwepo ambao umetabiriwa katika madhabahu hii unatembea. Nami naamini kabisa sawa na Zaburi ya 65 mstari wa 11 ndio itatokea mwaka huu kwako. Naomba nisomee hilo andiko. Zaburi ya 65 ule mstari wa 11.
Zaburi ya 65 mstari wa 11, maandiko yanasema, umeuvika mwaka taji ya wema wako, mapito yako yadondoza unono.
Haleluya. Umeuvika mwaka taji ya wema wako, mapito yako yadondoza unono. Sema amina wewe. Kwa kufunga kwako umemleta Mungu mwaka huu auvike taji ya wema wake. Na Mungu anapouvika mwaka taji ya wema wake, mapito yako yanadondoza unono. Sema amina wewe. Jina la Bwana libarikiwe. Katika kumtafuta Mungu, huyu Mungu huwa anauvika mwaka taji ya wema, ya kwamba mwaka huu taji ya mabaya itengwe mbali na maisha yako katika jina la Yesu aliye hai. Umemwita Mungu ahusike na maisha yako, basi utaiona taji ya wema wake, na watu watashuhudia kwa sababu mapito yako yatadondoza unono. Jina la Bwana libarikiwe. Muulize jirani yako, jirani, kwako kuna nuka ama kuna nukia? Mwambie mwaka huu kutanukia, kwa sababu Bwana atauvika mwaka huu taji ya wema, kwa maana umemtafuta. Jina la Bwana libarikiwe. Ndugu zangu wapendwa, nimshukuru tena Mungu kipekee kwa ajili ya kupata fursa hii ya mwisho, sawa na maandiko yanavyosema, heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo wake. Nami namshukuru kupata fursa hii ya siku hii ya mwisho ya maombi haya ya siku 14. Na nimshukuru Mungu kipekee sana kwa ajili ya mchungaji kiongozi pamoja na jopo zima la wazee wa kanisa na watendakazi wa mahali hapa, na amekuwa miongoni mwa watu ambao nimezitapu hizi baraka za siku 14. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Nami siku ya leo nataka tukatafakari maandiko kwenye kile kitabu cha Ezekiel sura 47 mstari wa kwanza hadi wa 5. Nimuombe tena mtumishi wa Bwana anisomee Ezekiel sura ni ile 47 mstari wa kwanza hadi ule wa 5. Ezekiel 47 mstari wa kwanza hadi wa 5. Kama umefika hapo basi naomba unisomee mtumishi wa Bwana.
Maandiko yanasema, baadaye akanileta tena mpaka lango la nyumba, na tazama, maji yalitoka chini ya kizingiti cha nyumba kwa njia ya mashariki, maana upande wa mbele wa nyumba ulielekea upande wa mashariki, nayo maji yakashuka toka chini ya upande wa kuume wa nyumba, upande wa kusini wa madhabahu. Ndipo akanileta nje ya njia ya lango upande wa kaskazini, akanizungusha kwa njia ya nje mpaka lango la nje, na kwa njia yake iliyoelekea mashariki. Na tazama, maji yalitoka upande wa kuume, na alipotoka mtu yule mwenye uzi wa kupimia mkononi mwake kwenda masharikini, akapima dhiraa 1000, akanivusha maji yale. Maji yakanifika mpaka viweko vya miguu. Kisha akapima dhiraa 1000, akanivusha maji yale. Maji yakafika mpaka magoti. Kisha akapima dhiraa 1000, akanivusha maji yakafika mpaka viuno. Kisha akapima dhiraa 1000, yakawa mto nisiloweza kuvuka, maana maji yamezidi, maji ya kuogelea, mto usiovukika.
Amen. Tuombe. Baba mfalme Mungu wetu, wewe ambaye ulisema katika Zaburi ya 107 mstari wa 20, ulituma neno lako uwaponya na kuwatoa watu katika maangamizo yao. Asante kwa ajili ya neno hili e Bwana, mfalme wa falme. Neno hili liendelee kutuponya na kututoa katika maangamizo ya kila namna. Mawazo ya moyo wangu, maneno ya kinywa changu yapate kibali mbele zako Bwana Mungu wa majeshi. Amen. Ndugu zangu wapendwa, mwaka huu hapa UDSM nasema ni mwaka wa kukaa uweponi ili uinuke na kuwainua wengine.
Haya ndiyo maombi yetu kwa mwaka huu, ya kwamba kuna kuinuka, kuna kuinuka ndani ya kukaa kwetu katika uwepo wa Mungu ni kwa kusudi la kuinuka. Na kuna kuinuka kwa namna nyingi. Kuna kuinuka kiroho, kuna kuinuka kiuchumi, kuna kuinuka kitaaluma, kielimu, yamkini katika kila eneo la maisha. Lakini Bwana kwa neema, siku ya leo nilipokuwa naomba nipe kibali cha kusema, nina ujumbe unaosema kuinuka viwango vya kiroho. Kuinuka katika viwango vya kiroho. Naamini kabisa Mungu, sawa na unabii huu uliotoka kwa ajili ya mwaka huu, kuna maeneo mengi watu watainuka. Yamkini kitaaluma kuna watu watainuka. Mchungaji akasema promotions, kuna watu Bwana Mungu atawapandisha. Lakini kama na kuna eneo ambalo namuomba Mungu na wewe tamani kufika mahali hapo, ni kuinuka katika viwango vya kiroho. Jina la Bwana libarikiwe. Na ninaposema kuinuka katika viwango vya kiroho, hiyo ni kazi ya Roho Mtakatifu, ambaye maandiko Roho Mtakatifu amenenwa kwa namna nyingi. Kuna wakati Roho Mtakatifu amenenwa kama ua, yani njiwa. Kuna wakati Roho Mtakatifu amenenwa kama ndimi za moto. Kuna wakati amenenwa kama upepo, lakini pia kuna wakati amenenwa kama maji ya uzima. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu akawaambia wanafunzi, ukisoma kwenye kile kitabu cha Yohana ile sura ya 7 mstari wa 37 hadi wa 39, maandiko yanaongelea kwenye mstari wa 38, akasema aniaminie mito ya maji ya uzima itatoka ndani mwake. Na Yesu anamalizia mstari wa 39, anasema aliposema kwa habari ya mito ya maji ya uzima itatoka ndani ya waaminio, alimaanisha kwa habari ya Roho. Sema amina wewe. Na mimi leo nataka niseme kwa habari ya kuinuka katika viwango vya kiroho kwa mfano wa maji. Tumesomewa hapa maandiko kwenye kitabu cha Ezekieli sura ya 47 mstari wa kwanza hadi wa 5. Maandiko yanaonyesha kwa habari ya huyu mtumishi wa Bwana Nabii Ezekieli ya kwamba Mungu alimchukua katika maono, akamwona mtu ambaye alimchukua akamuingiza mpaka katika hekalu, na maandiko yanasema kwenye kizingiti cha hekalu akaona maji yakitoka, na maandiko yanasema hayo maji yalipotoka akashuka upande wa mashariki wa madhabahu. Ndipo tena akaona yule mtu alimchukua katika maono akamtoa nje ya madhabahu, nje ya hekalu. Na maandiko yanasema alipotoka nje akayaona yale maji aliyoona yameanzia kwenye hekalu yakitoka nje ya hekalu. Na maandiko yanaonyesha alipotoka hayo maji hayakuwa tena maji yaliyoanzia kwenye udogo ndani ya madhabahu. Maandiko yanaonyesha kina chake cha maji yaliongezeka. Na maandiko yanasema yule mtu ambaye alimchukua katika maono hayo alikuwa na uzi wa kupimia. Maandiko yanasema akapima dhiraa 1000, maji yakamfika kwenye viweko. Sema amina wewe. Biblia nyingine inasema yakamfika kwenye vifundo vya miguu. Nisaidie kumuuliza jirani yako, maji ya roho kwako yako kiwango kipi? Muulize wapi? Amesemaje? Anasema akapima dhiraa 1000, alipomvusha maji yakamfika kwenye viweko vya miguu. Na unajua kuna watu tunao kanisani lakini maji yapo kwenye viweko. Kama ana confidence ya kukuangalia inawezekana ndiye huyo huyo. Miaka nenda miaka rudi, yako wapi? Muulize jirani, ya kwako yako wapi wewe? Kazie tena, muulize jirani, yako wapi wewe? Maandiko yanasema akapima tena dhiraa nyingine 1000. Biblia inasema 1000 cubits. Alipopima yale maji, alipovushwa yakamfika kwenye magoti. Sema amina wewe. Inawezekana ndani ya siku hizi 14 baba, kuna watu wamepanda, wametoka viwango vya kwenye viweko. Sema amina wewe. Na mimi ni maombi yangu kwa Mungu ya kwamba ndani ya siku hizi ulizozimaliza Bwana akupe kuinuka zaidi na zaidi kiroho. Sema amina wewe. Yaliyokuwa yamekuwekea alama za mipaka, naamini kwa maombi ya siku 14 umetoka kiwango kimoja kwenda kingine. Sema amina wewe. Anasema akapima tena dhiraa nyingine 1000. Alipopima hizo dhiraa nyingine 1000, maandiko yanasema maji Yakamfika kwenye viuno. Sema amina wewe. Viuno. Kule kwetu Tanga kwa Wazigua anasema chigudi. Yakafika kwenye chigudi. Jina la Bwana libarikiwe. Maandiko yanasema haikuishia hapo. Akapima tena dhiraa nyingine 1000. Biblia yangu inaniambia yale maji hayakuwa tena ya kwamba kwenye vifundo ama kwenye magoti ama kwenye viuno. Maandiko yanasema yakawa ni maji mengi, maji ya kuogelea, mto usiovukika. Na mimi ni maombi yangu kwa Mungu mwaka huu akutembeze katika kiwango cha kuogelea ndani ya mto wa Roho Mtakatifu. Jina la Bwana libarikiwe. Yani kwa jinsi ya rohoni uinuke. Usi wale ambao tunaita permanent. Tunaita permanent spiritual babies. Yani ni watoto wa kiroho wa kudumu, permanent. It shall be permanent. It shall be permanent. What the Lord has done for me, it shall be permanent. Kwenye miujiza isiwe kwenye miujiza iwe permanent, lakini kiroho usiwe spiritual permanent baby. Jina la Bwana libarikiwe. Muulize jirani yako, kiroho uko wapi wewe? Tikisa tena, mwambie jirani, kiroho uko wapi wewe? Mtu wa Mungu, kupitia ujumbe huo nataka niseme viwango vitano vya kiroho. Haleluya. Viwango vitano vya kiroho sawa na neno hili. Ukilisoma andiko utaona kiwango cha kwanza cha kiroho tunakiita kiwango cha kutazama, the watching level. Kiwango cha kutazama. Maandiko yanasema ya kwamba huyu nabii Ezekieli alichukuliwa katika maono, akaingizwa hekaluni, akatazama na kuona maji yakitoka kwenye kizingiti cha nini? Cha mlango. Jina la Bwana libarikiwe. Hiki ni kiwango cha kwanza kiroho ambacho watu wengi kiwango hiki wakiwepo kanisani ni watazamaji ambao wanaangalia mambo yanayoendelea kanisani, watu ambao wapo tu wakiangalia yanayoendelea. Kwaya waimbi, kushuhudia washuhudii, tunaitaga don't cares. Tunajua kuna wengine kanisani ni viewers, wengine ni don't cares, lakini wengine ni doers. Sema amina wewe. Kuna watu hapo kwenye kiwango ambacho ni the watching level cha kutazama tu. Ni watu ambao hawawako hapo kanisani, wanaangalia mambo yanayoendelea kwenye kazi ya Mungu, wanaangalia mambo yanayoendelea, wanaongelea yanayoendelea, lakini hawashughuliki na lolote. Si waimbaji, hawahusiki na lolote, wani don't cares. Hata one kuna vumbi kwenye benchi, don't care. Hata kitambaa cha madhabahu kidondoke hapo, Wao wanaangalia tu mambo yanavyofanyaje, yanavyoendelea. Sema amina we. Na mimi niseme kiwango hiki si kibaya. Hata mimi nilosimama mbele yako, nilipoingia kanisani nilianza na kiwango cha kutazama, lakini ngoja nikwambie, sikuishia hapo. Baadaye nilitoka kiwango cha kuwa mtazamaji hadi kuwa mtendaji. Nikajiunga na jumuiya, nikajiunga kwenye vikundi vya fellowship, nikaingia kwa vijana. Sikubakia kuwa mtazamaji. Mwambie jirani yako, Bwana, toka kwenye kiwango cha kutazama wewe. Mwambie toka kwenye kiwango cha kutazama. Na mimi ni maombi yangu kwa Mungu ya kwamba mwaka huu utoke kwenye mahali hapo pa kutazama, Mungu akupeleke kiwango kingine katika jina la Yesu aliye hai. Lakini kiwango cha pili tunakiita ni kiwango kinachoitwa kiwango cha kwenye vifundo vya miguu, tunakiita the anchor deep level. Kiwango cha maji ya kwenye vifundo hiki tunasema ni kiwango cha chini kiroho. Cha kutazama ni cha kwanza, lakini hiki ni kiwango cha chini kiroho, kiwango ambacho watu imani kwa Mungu inamea baada ya mtu kumkiri Yesu Kristo. Hawa ndio wale ambao akishabatizwa, akishapata kipaimara, basi anaona hatua hiyo kiroho amefika. Ndio wale ambao hata ibada yao kwa Mungu miaka nenda miaka rudi iko ile Ile hakuna badiliko hata la ibada yake kwa nani? Kwa Mungu. Ndio wale ambao siku zote mpaka hamasishwe, piga makofi. Yani hapo waimbaji kwaya mpaka ndio wanakuambia watu wasimame watumbuize, hawatumbuizi hawa. Tunaposema kusifu na kuabudu sote tunafanyaje? Tunamsifu Mungu. Kuna watu hapa kwenye viwango kama hivyo ambao akishabatizwa, akishapata kipaimara, ni kiwango cha chini ambacho mtu yuko mahali hapo miaka nenda miaka rudi, amejifungia hapo. Ndio wale ambao ibada yao kwa Mungu ni ile ile kwenye maombi. Maombi ni ya kichovu, yale ya kukariri. Njoo Bwana Yesu uwe mgeni wetu kwenye chakula, sijui lini atakuwa mwenyeji. Ndio wale ambao wakati mwingine unakuta stickers nyingi za maombi wapi? Sitting room. Sio kwamba kuonyesha tu, sio mbaya kuwepo, lakini mwingine zipo mpaka kwenye meza ya chakula. Kuna wakati anaangalia tu, ananyosha pale, anakata tonge, anaendelea kwenye sticker. Viwango, kuna watu wamejifungia hapo miaka nenda miaka rudi, anajua Ukristo wake kibali ama hatua yake ya kiroho ni kubatizwa, kipaimara, kuisha. Mimi ni maombi yangu kwa Mungu akutoe kutoka kiwango hicho uende kiwango kingine. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna watu tunao wako kwenye kiwango cha kwanza cha kutazama tu. Mwaka 2019 alikuwa kwenye kiwango cha kutazama, 2020 kiwango cha kutazama, na 21 kiwango cha kutazama, na 22 cha kutazama, 23, na mwaka 2024 ni mtarajiwa kiwango cha kutazama. Ni maombi yangu kwa Mungu utoke kiwango cha kutazama, utoke kwenye kiwango hicho cha maji ya kwenye vifundo ambacho ni kiwango cha kwanza kiroho, akupeleke kiwango kingine. Sema amina wewe. Kiwango cha tatu kiroho kinaitwa kiwango cha kwenye magoti, the knees deep level. Kiwango cha kwenye magoti ambacho maandiko yanaonyesha maji yalipopimwa dhiraa 1000, alipovushwa yalimfika kwenye magoti. Hiki tunasema ni kiwango cha wastani kiroho ambacho watu wa namna hiyo ni wale watu ambao kiroho wameongezeka, neno wanasoma, kuomba wanaomba, kufunga wanafunga, wamejazwa na Roho Mtakatifu, wanashanarize, lakini hawako tayari kuishuhudia imani yao kwa watu wengine. Yaani watu wa jinsi hiyo, kuna mambo ukimwambia kanisani anaweza kuyafanya, lakini ukimwambia fellowship ya Jumapili wewe utaongoza ibada, umemkimbiza, umekorofishana naye, na anaweza hata Jumapili asifanyaje? Asitokee. Jina la Bwana libarikiwe. Wapo watu upako huu ambao ume experience ndani ya siku 14, mchungaji kakwambia hataki ubaki kwenye level uliopo. Anakuambia ukifika hata kwa roommate wako shuhudia. Yaani kuna nguvu umepokea. Sema amina wewe. Kuna uweza umepokea. Kuna matendo ya Mungu yameachiliwa ndani mwako. Lakini wengi wakishapata vitu kama hivyo wanavifungia ndani. Sema amina wewe. Jina la Bwana libarikiwe. Yaani ni sawa na mtu ambaye ndani unamtulinga, unahitaji vya mjegejo, alafu utaki kuonyesha watu kwamba kitu kiko ndani. Siku moja moja unatoka tu, hata kunguru wakati wanajua jamaa kuna kitu anacho ndani. Sema amina wewe. Mimi nina shamba huko shambani, nasema lazima, kwa sababu katika kuretire nitaenda huko, nasema lazima niwe na mjegejo. Na siku moja moja tu unatoka unacheza tuna kunguru, unajua jamaa pale kwenye ranch alionayo. Na kuna watu kiroho Mungu amewekeza mafuta ndani yao. Kuna upako unao, lakini umefungia vitu vya kiroho ulivyo navyo. Sema amina wewe. Unalala na roommate ambaye kidogo yamkini Wagerasi wameweka kambi, alafu unajibana bana kiba. Kuna wakati achilia, utasikia tu unajua tayari Wagerasi wameinuka. Una experience hiyo, ndo nafasi ya mtu kila alichonacho anakitumia. Sema amina we. Nisaidie kumwambia jirani, toka kiwango ulichopo wewe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Nami naamini kabisa 2024 kuna watu watatoka kwenye viwango vya kwenye vifundo.
Kwenye viwango vya kwenye magoti. Watatoka viwango hivyo ili waelekee viwango vingine vikubwa kiroho katika jina la Yesu aliye hai. Lakini kiwango cha nne tunasema ni kiwango cha kwenye viuno. Sema amina we. The waist deep level. Viwango vya kwenye kiuno ambacho maandiko yanasema yale maji yalipopimwa dhiraa nyingine 1000, Biblia inasema ya kwamba hayo maji yalipovushwa, huyu anaitwa Ezekieli, maji yakamfika kwenye viuno. Jina la Bwana libarikiwe. Hiki ndicho kiwango ambacho tunasema ni kiwango ambacho cha wale watu ambao ni active sana kwenye mambo ya Mungu. Kiwango cha watu ambao ni active sana kwenye mambo ya Mungu. Ni watu ambao wanajitoa sana katika kuchangia mambo ya kazi ya Mungu. Ni watu ambao wapo kwenye vikundi vya kanisa, kwenye kwaya wapo, kwenye praise and worship team wapo, kwa wamama wapo, kwenye uinjilisti wapo. Lakini wengi wakishafika viwango kama hivyo wanaamini ya kwamba yamkini ndivyo viwango vya juu kabisa kiroho wamefika. Jina la Bwana libarikiwe. Vipo viwango zaidi ya titles tulizonazo kanisani. Sema amina wewe. Jina la Bwana libarikiwe. Nikapelekwa usharika fulani, nikakuta kuna watu nimewakuta kanisa ni wainjilisti. Sasa namwangalia namwambia, hivi wewe ni mwinjilisti? Yaani hata level ya kuitwa full member naona hujakamilika. Mwinjilisti ambaye hata neno akipewa alitamke na jiumauma. Sasa namuuliza, wewe hapana, toka mahali ulipo. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna watu wana titles kubwa, lakini akishapata title anafikiria viwango vya kiroho. Ukishafikia hapo umefika. No, bado kuna viwango vikubwa zaidi kiroho ambavyo Mungu ni matamanio yake kwetu ya kwamba sisi sote tutoke kiwango kimoja kwenda kiwango hicho ambacho Mungu anatutaka kila mmoja wetu afike. Na mimi ni maombi yangu kwa Mungu, utoke kiwango kimoja uende kiwango kingine katika jina la Yesu aliye hai. Lakini kiwango cha tano ambacho ni cha mwisho sawa na andiko hili ni kiwango ambacho tunaita full immersion level. Full immersion level ni kiwango cha kuzamishwa kikamilifu. Muulize jirani yako, kwa Mungu umezama ama unachungulia chungulia? Amesemaje? Mkazie tena, mkazie hata kama ana jicho kali kama la kigagula mwanga anayeruka na ungo usiku. Muulize jirani, kwa Mungu umezama ama unachungulia chungulia? Sema amina we. Ni kiwango cha kuzamishwa kikamilifu. Full immersion level ambacho maandiko yanasema huyu mtu baada ya kutolewa kwenye kiwango cha maji ya kwenye vifundo na kutolewa tena kuvushwa kwenye viwango vya maji ya kwenye magoti, akatolewa tena kwenye viwango vya maji ya kwenye viuno. Maandiko yanasema sasa yalikuwa ni maji mengi, maji ya kuogelea, mto usiovukika. Ndio mtu mwingine akipitia anga kama hizo, akifika level kama hizo, wengine wanaweza kusema huyu amechanganyikiwa. Hapana, kuna mahali ambapo ukifika umezamishwa, unaogelea katika mto wa Roho Mtakatifu. Na kuambia kuna mahali ukifika ambao bado wako kwenye viweko hawakuelewi. Sema amina wewe. Mwambie jirani yako tena, jirani, umezama kwa Mungu ama unachungulia chungulia? Sema amina wewe. Jina la Bwana libarikiwe. Hiki ni kiwango cha juu kabisa kiroho ambacho yamkini Mungu anapenda twende. Ni kiwango cha kuogelea katika mto wa Roho Mtakatifu. Watu wa jinsi hii si Wakristo wa kawaida, hapana. Ni Wakristo wenye kina katika kumjua Mungu wao. Ni Wakristo waliozamishwa kikamilifu katika nguvu za Roho Mtakatifu. Tabia chafu zimezamishwa, umbea umezamishwa, majungu yamezamishwa, tabia chafu zimezamishwa. Ni watu ambao hata utumishi wao kwa Mungu umetukuka. Jina la Bwana libarikiwe.
Jina la Bwana libarikiwe. Kiwango ambacho Mungu anapenda, kiwango ambacho kiroho kina mabadiliko kwa watu, kiwango ambacho mtu atakwambia kwamba mimi ni mtu wa Mungu, mimi nimeokoka, mimi nina Yesu, mimi na, yani unakubali kwamba matendo yake na maneno yake vyote viwili vinapatana katika kuongea. Jina la Bwana libarikiwe. Hicho ndicho kiwango ambacho Mungu anatamani. Ndugu zangu wapendwa, dunia tunayoishi ni dunia ambayo ina viwango. Mimi niko na shule ya kanisa, moja iko Upanga na moja iko hapo Makongo Juu. Nafurahi hata kuna wazazi hapa ambao ni kuna viongozi pia baadhi hapa ni wako pale kwenye shule yetu. Tunafahamu kwenye mashule kuna levels. Kuna nursery level, kuna primary level, kuna nini nyingine? Kuna ordinary level, kuna advanced level, kuna diploma, kuna certificate level, kuna diploma, kuna nini nyingine? Degree, kuna master's degree, alafu kuna ile ambayo mimi ya kwangu mimi inaitwa pulling heaven down. Nyinyi mnaita Doctor of Philosophy, PhD. Jina la Bwana libarikiwe. Ndugu zangu wapendwa, tamani mwaka huu uongezeke kiroho. Kuna mahali nataka nikwambie hujawahi kuona, lakini waambie hatua mnayofika kuna sehemu yani mchungaji amekupa siku 14, lakini kuna wakati baba nimeenda za kwangu 7, baba nimeenda za kwangu 3, baba nimeenda. Kuna mahali utafika. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna maeneo mengine tumeenda kufanya kazi tunasemaga ni front line, na hata hapa kwenu hapa Mlimani ni front line. Wamekasirika. Kuna viwango lazima ufike. Sema amina. Wengine mko huko kwenye mabweni na kila kitu, kuna wengine upande wa pili hayuko kwenye viwango vya kwenye viweko, upande wa pili yuko level za juu. Halafu wewe ukiambiwa tumtafute Mungu, bwana wewe ndio wale ambao kiuno, kumbe jamaa usiku alikuwa anarukaruka juu ya mgongo wako hivi. Kuna safari moja nilialikwa kwenda kuhubiri sehemu fulani, mkutano wa Injili huko Morogoro, sehemu moja inaitwa Kichangani, kwenda kuhubiri. Wakati naenda kuhubiri, kumbe jamaa aliyenitangulia walimchomoa ukutani, kavaa na ile zile nguo za kulalia nje. Aligonga tu akabeba begi yake asubuhi 12 kasepa. Mkutano ukaahirishwa, ulipoitwa nikaalikwa. Sasa naalikwa jamani, piga zamba bwana, kule huko nakokuja kilichotokea ni hiki na hiki. Nikawaambia mimi nitakuja, nitagonga mkutano wangu siku zote na wala hawataweza. Sema amina we. Na wakati naondoka nilikuwa naliaga kanisa, wakati ni mwinjilisti Mbweni, nikawa naambia naenda kwa sababu gani hawataniweza? Ni kwa sababu mimi swala la kukaa na Mungu kwangu ni maisha. Sema amina wewe. Sema amina wewe. So wale wa kwamba anafungua asome neno kwa sababu fellowship ameambiwa wewe ndio utahubiri Jumapili hii. Hapana. Vitu vya kiroho iwe ni life style yako. Nikamwambia nitaenda kwa sababu hawa wanaotumika na hivyo vitu kila usiku wanakutana na Mungu wao, wanakaa kwenye vikao vyao, wanafanya kazi zao. Sema amina wewe. Ndugu zangu, kuna mahali ni lazima tutoke twende. Ndio maana unakuta kuna nchi nyingine wakiingia kwenye maombi utasema wamechanganyikiwa. Kuna binti yetu mmoja nilikwambia mchungaji kwa habari ya pale Tafes. Kuna binti moja alikuwa anafanya kazi huko kanisani kwetu. Akapata trip ya kwenda Nigeria. Anasema walivyoshuka tu wakaanza kuambiwa, jamani, hapa kwenye nchi ukifika kama ni mwanamke akaambiwa na mwanamume, na kama mwanamume ukienda sehemu ukiguswa hivi ukakuta ikulu haipo, mkimbilie yule alokugusa mwambie nirudishie. Hawajanielewa. Jina la Bwana libarikiwe. Akaambiwa huku bwana giza, huku mtu akizama gizani anazama deep.
Na akienda nuruni lazima aende viwango navyo deep. La sivyo wewe utakuwa ni muonewa na kila mtu. Sema amina wewe. Ndio wale mwanasikia nasema tuombe. Ni kwa sababu kuna mahali usipotaka kwenda level nyingine umebaki mahali pa kuonewa. Sema amina wewe. Lakini kama Mungu anavyoishi, ninyi ampo mahali pa kuonewa, mko mahali ambapo ni mtu wa kuogelea katika roho. Sema amina wewe. Ni level ambayo unaingiziwa ndani mwako ikusaidia kwamba maisha hayo yawe ni maisha yako. Yawe ni maisha yako. Mimi wanangu tangu wakiwa wadogo, ikija swala la maombi, naanza sasa hivi toka huyo ambaye sasa hivi yuko wako huko shuleni, lakini vikiwa vidogo, na ikifikia kwenye maombi ameshafika miaka 3, natembea naye, tunaomba, tunaomba, tunaomba ili aweze kuijua hiyo. Sema amina wewe. Na wakiendelea huko juu, kuna wakati wananiandikiaga barua, wananiambia dadi, bado hatujapoteza kutafuta Mungu, bado hatujapoteza, tunajua mafanikio yetu na kila kitu kinamtegemea nani? Mungu. Ndugu zangu wapendwa, swala la kimungu hapana kuangalia mtu mwingine, ni mahusiano kati yako wewe na Mungu. Natamani uende viwango vingine, kwa maana tupo katika dunia ya viwango. Haleluya. Kuna wakati wanawaambiaga wainjilisti wangu ninaposimama kuhubiri mkutano wa injili, naposema nyie wachawi, nyie ni nyenyele, ni mbwa, ni kunguni chawa, ni jaribuni mimi muone. Nawaambia sasa, kama wewe viwango vyako ni vya kwenye viweko, usiseme hivyo. Utapigwa moja tu utainuka. Sema amina wewe. Siku nahamia usharika huu ambao nausemaga sana unaitwa St. John's. Na unajua nikisema hivyo wananisikia watu wangu. Ni kwamba ni kitu cha wanafahamu. Nimehamishwa kutoka Arusha nimekuja ushirika. Acha. Acha. Mambo yalikuwa yanatumika. Sasa vijana wangu mfano akaniambia, mchungaji, hapo ukimaliza ibada usiwape watu mikono. Namuuliza kwa nini? Hapa hawafai. Nikamwambia hivi, kama mimi nikimpa mtu mkono yeye agiza mimi napata shida, basi aliye naye ni mkubwa kuliko niliye naye. Mimi nitawapa mkono mimi ili wao ndio wapatie nini? Wapitie shida kwa kile nilichokibeba. Sema amina wewe. Na nilifanya kazi si utani. Mwingine tumemzika Goba hapo. Waliponishindwa wakaenda nchi fulani, sehemu fulani inaitwa Chitipa, upande wa pili wa Tanzania, mpakani upande wa pili. Akatumwa mtu aje apambane. Siku ya siku mimi sikujua kilichoendelea. Mzee wangu wa kanisa anaitwa David Luhana, kijana tu. Yesu ananiambia, we pastor noma sana. Noma vipi? Ananiambia, kuna jamaa kadondoka usiku hapa kanisani na nyumba iko kanisani. Anasema amekuja amedondoka. Na sisi mara nyingi huwa tukiomba tunakiri kwenye Zekaria sikosei sura ya 2 mstari wa 5, anasema kama anavyoizunguka Yerusalemu kwa kuta za moto. Nasema Bwana mahali hapa kuta za moto zizingire mahali hapa. Matokeo yake mtu chini pwa. Sisi hatujui. Wenzao kamzoazoa, mtu katoka nchi nyingine hata Kiswahili hajui, wakampeleka Daya na Manga, wakakaa naye siku 2 3 kadedi. Mimi niko zangu Arusha nimeenda kazi, ambua mchungaji kuna mtu kaja lakini anaonekana ndo kanisa letu kadedi ni yule ambaye tulikuambia hivi na hivi hivi na hivi na hivi. Akasema huyu atangulie tu. Tena mumsindikize na ile singo yangu ambayo nime remix mimi. Nasema Bwana Mungu nashangaa kabisa nikiwatazama vigagula, roho yangu inawachukia, ndiyo maana ninawakongoli. Amekasirika. Sema amina wewe. Ni maombi yangu wapendwa, tutoke level moja twende level nyingine. Sema amina wewe. Utoke kwenye viweko, utoke kwenye magoti, utoke kwenye viuno, uwe ni mto usiovukika. Jina la Bwana libarikiwe. Mtu mmoja akasema kamsemwaka, nimaliza, anasema amen is not the end of a prayer, it just get us ready to go to the next level. Anasema ya kwamba amina sio mwisho wa maombi, bali ni hali ya kutuwekea sisi kuwa tayari kwenda level nyingine. Sema amina wewe.
Na mimi ni maombi yangu kitaaluma, Bwana akupeleke next level. Sema amina wewe. Kiroho Bwana akupeleke next level. Kimaombi akupeleke next level. Katika kukaa weponi Bwana akupeleke next level. Uweze kuexperience mambo makubwa ya kiroho. Yesu akasema anayetamani mito ya maji ya uzima itabubujika ndani mwake. Na jioni ya leo tunakwenda kuomba ya kwamba mito ya maji ya uzima itoke ndani mwako. Yaani kile kilicho ndani yako kiguse maisha ya watu. Maandiko yanasema huo mto ulianza kwa udogo katika madhabahu, lakini mwisho ukaongezeka. Na mimi ni maombi yangu, ijapokuwa mwanzo wako ulikuwa ni mdogo, lakini mwisho wako uongezeke sana. Katika neema uongezeke sana, katika upako uongezeke sana, katika nguvu ya Mungu uongezeke sana. Huyu maandiko yanasema yale maji, kila kilichoguswa nayo maji kilikuwa hai. Na mimi nakuombea makubwa ya Mungu aliyoweka ndani mwako yakigusa wengine, Mungu awafufue kiroho. Sema amina wewe. Ukienda kijijini kwenu ambapo amefungwa, wao ukiingia na uwepo wa Mungu, vilivyofunga hilo boma, mambo yote yafunguke katika jina la Yesu aliye hai. Simama mahali ulipo, twende sasa tukaombe ya kwamba Mungu atuwezeshe, neema yake iwe kubwa kwetu, tutoke hatua moja kwenda hatua nyingine, tusibaki tulipo. Ni mapenzi ya Mungu tutoke tulipo twende mahali. Praise and worship team, tupeleke katika kusifu na kuabudu kwa muda, alafu tuingie tuombe ya kwamba leo mito ya maji ya uzima ibubujike. Kile kilichoko ndani mwako ambacho umepokea, Bwana awezeshe hayo maji yasiishie tu, lakini yatoke, yatoke nje yako, kwa maana yaliyotoka kwenye hekalu hayakubaki. Na ni maono mmesema ya kwamba mnachokipokea hapa hamtaki kibaki, tunataka kiende Dubai, kiende na kwingine. Ni matokeo ya maji, ni lazima yatoke nje ya hekalu. Sema amina wewe.
Amen.
Sema amina wewe. Tuwe na hizo cameras ambapo watu watapokea yale ambayo mnayo mahali hapa yawafikie wengi. Sema amina wewe.
Amen.
Kama alivyosema mchungaji. Mchungaji Kenya, unakumbuka sisi hatukufunga makanisa hapa. Lakini Kenya kwa sababu ya corona walifunga. Walifunga. Kuna baadhi ya makanisa yalikuwa inaonekana mtu akitumia kamera ni kama kutaka kujipromote yeye. Lakini lilipokuja wimbi hilo, sisi kwenye kanisa letu sasa ni policy, kila kanisa lazima iwe na mitambo kama hii. Kwa maana ndicho kiliokoa kanisa. Wale watu walikaa majumbani, lakini huko kwa majumbani mchungaji alikuwa anasema, mchungaji na mwinjilisti wanahubiri, watu wanapokea baraka, watu wanatoa matoleo yao kwa M-Pesa na kila kitu. Kanisa lilikuwa kupitia vyombo hivi. Kwa hiyo vyombo hivi kwa wakati si wa nasa. Vyombo hivi ni moja ya madhabahu ambayo Mungu anaitumia kwa wakati kuwafikia watu.